Hey, ladies and gentlemen, thank you for staying on my channel as MikeANN'S TV. May God bless you so much and thank you so much. Today's news is about the burial of the late Robert Ojwang, sorry. Robert Ojwang jinsi alivyowasili katika kijiji chao Homa Bay County halileta kwamba watu wengi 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 wakajitokeza kwenda kumtazama, na as we are talking, like jinsi alivyofika tu kwamba jana pale tuliona ya kwamba police station ya Mawego police station ikiwa burned on fire like nothing, yani iliungua yote yote kabisa. So kile ambacho kinasemekana ni kwamba wanasemekana kwamba polisi wa hiyo area wanasema kwamba ni vijana kutoka kwa eneo hilo, lakini vijana nao wanakanusha wakisema ya kwamba kibiriti kilijipeleka police station na kikajiasha chenyewe, ambapo ni kitu ambacho ni kinaya, kitu ambacho hakiwezekani kabisa. So kitu ambacho najaribu kumaanisha ni kwamba vijana wenye hamaki na vijana wenye hasira kali walibeba mwili kutoka kwenye maeneo ya kina Robert Ojwang hadi kwenye police station ambayo hiyo ndio iliyokuwa police station ya kwanza iliyopokea Robert Ojwang kabla hajafikishwa kwenye stesheni ya Nairobi. So my brother and sisters, it means that yani I can say that imefika wakati kwamba hao vijana ama kikundi cha Gen Zs, the youths were not ready to listen anyone. As we are talking, by the way, wamesema ya kwamba hayo matanga hawataki mtu yoyote ambaye amevalia sare ya kipolisi, yani namaanisha kwamba hawataki polisi. So my brother and sisters, watch this video and I will come for more reaction. Thank you.
Njooni mtuue, njooni.
They are now claiming these are goons ferried to Mawego. Ladies and gentlemen, before you continue, ensure you like the video. When you like the video, you automatically support the work that I'm doing in this channel, because sometimes you watch and you forget liking the video. So this is just a reminder. As you watch, please consider liking the video. Thank you so much for that like. So Peter Kaluma
My brother, thank you. My sister, thank you wherever you are for staying on MikeAnn's TV. Thank you again and welcome back. So hope you have watched the video and you have saw what I mean about that. The Mayego police station imechomwa hadi polisi kwa hakika walitoka mbio. For the first time nikaona polisi akinyenyekea na kusema kwamba yani hamna kitu ambacho anaweza kifanya. So kumbuka kwamba kuna kauli ambayo nili react on it ambayo ni waziri wa usalama ambaye ni Murkomen alisema ya kwamba mtu yeyote atakayepatikana police station, order is one, shoot to kill. I think you remember, my friend, my sister, where you are. So hiyo order ambayo alipeana ama hiyo order ambayo ilichukuliwa na Gen Zs waliipokea wakiwa wameambiwa kwamba mtu yeyote atakayepatikana police station, shoot to kill. So nawe unaona Mayego iliungua baada ya yeye kusema hayo maneno na bado iliungua. Mimi nataka niseme nini? Namaanisha ya kwamba kwa hakika saizi kikundi cha Gen Z kinaamua kwamba kile ambacho umekataza ndicho wanachokifanya. Ni kama watoto wadogo ambayo unawakataza kwamba msije mkashika hichi kikombe ama msije mkashika kitu fulani kitawaumiza, nao wanaona wanasema kwamba mbona mzazi ametukataza tusishike hichi kitu, wacha tukashike kisha tuone ni tatizo lipi ambalo litatukumba. So kwa mahali ambapo taifa letu limefika ni kwamba they want to see what will happen if we do this thing, because it can't be possible like yani unakataza mtu asifanye kitu na anakifanya akiwa anatazamia kwamba nimekifanya, then what next, what will you do? Umeona mtazamaji? So what I mean is this, like yani mauaji ya Robert Ojwang yamefanya yani vitu vimekuwa tofauti sana sana sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kila mtu, hata mtoto mdogo ukikutana, kama hivi majuzi nilikutana na kikundi cha watoto kwenye mtaani ambapo nakaa, wakiimba kwamba one term, one term, ambaye ni watoto wadogo, hawana chochote, hawana cheti chochote, hawana nini, hawana stakabadhi za kupiga kura, but they singing the song. So it means that kila mtu katika eneo anaimba wimbo ambao ni mmoja tu huo. So na hata uliona kwamba wapinzani wa serikali ambao walikuwa katika maeneo ya Western, wao pia walipofika mahali pale walichukuliwa na wakapokelewa na wakazungumzia kitu ambacho kilifanyika Mayego Police Station, ambapo wanasema ya kwamba watu wamechoka. So my brother and my sister, is that mean that for now as we are talking this, ni kwamba watu wamechoka ama ni kweli kwa hakika kauli zile za kitambo ambazo zinasema kwamba mwerevu mjinga akierefuka mwerevu atakuwa mashakani? Kwa maana ninatazamia ya kwamba kwa saizi ambapo tumefika ni mwerevu yupo mashakani, kwa maana yule ambaye alikuwa akitazamia kwamba chochote hakiwezi happen kili happen. Kwa hakika kilishtua, kwa maana wengi walisema kwamba Luoland ama the region of Nyanza, they can't demonstrate again because hao wako ndani ya serikali. So hata wengine walikuwa wakisema kwamba hii maandamano siyo yetu, hii maandamano ni ya nyinyi kikundi fulani ama kabila fulani, lakini tuliona ya kwamba watu walijitokeza maelfu na maelfu ya watu kwa matanga ya Robert Ojwang. So my brother and my sister, hicho kinamaanisha nini mpendwa? Ama hicho kinatufunza nini kwa hakika? Ni kwa sababu unapotazama hii video kwa makini utaona ya kwamba wale wote waliokuwa pale wakiwa wamembeba mwili wa mwenzao Robert Ojwang walikuwa wanazungumza one language ambayo ni Luo. Okay, naweza sema kwamba si wote waliokuwa Waluo, lakini majority ama wengi wao walikuwa Waluo. Kwa nini? Ni kwa sababu wali come up together na hiyo unity ambao walikuwa nayo ndiyo Gen Z iko nayo. Kwa maana niliona hata kwenye video kwamba Gen Z mmoja alikuwa amepigwa na Those goons, na sasa wengine wakajitokeza kuja kumchukua. So I mean that hiyo unity ambayo Gen Zs wako nayo, nasi pia taifa mzima tukiwa na unity kama hiyo, kwa hakika tutasukuma taifa letu mbele. Kwa hakika hatutasema kwamba one term, one term, but we will see the good solution that we can do so that we can push our country ahead. Because I always say this for free, that if we will destroy our country, we have nothing to go, hatuwezi enda mahali popote, hatuwezi enda kuomba taifa lingine sisi tukaishi mahali pale. So tukiharibu hapa tumeharibu kwetu, tukiharibu mazingira yetu, tukiharibu usalama wetu ambao unazidi kusorota kila kukicha, mtazamaji mpendwa. So kitu ambacho nataka nikuambie ni kwamba we Kenyans, please calm down, kwa maana hata tunapoimba wimbo ambazo zinaimbwa, sijui Kasongo, whatever, blah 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 blah, without having good strategic, nothing we can do. But if we will have that good strategic and we will have that good plan, something can happen. So my viewers, wherever you are, please, I want to tell you that usalama ni kitu cha maana sana. Heri hata ulale njaa, lakini uwe katika mikono.
They are now claiming these are goons ferried to Mawego. Ladies and gentlemen, before you continue, ensure you like the video. When you like the video, you automatically support the work that I'm doing in this channel, because sometimes you watch and you forget liking the video. So this is just a reminder. As you watch, please consider liking the video. Thank you so much for that like. So Peter Kaluma.
Aha, asante kwa kusubiri kwenye mtandao na asante kwa kusubiri kwenye runinga ya Mikeanns TV. Thank you so much and may God bless you so much. So umetazama na umeona kitu ambacho najaribu kumaanisha. So sisi Wakenya ama Kenyans, mahali ambapo tunaelekea ni kwamba hatuhitaji umaarufu wa mtu.
Ama Wakenya hawahitaji umaarufu wa mtu, wanahitaji mtu ambaye ametoka the lowest background. Sijui kama nimeeleweka mahali pale. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanaona kwamba umaarufu wako, ni haja gani uwe na umaarufu na unatunyanyasa? Ni haja gani uwe na umaarufu na unatudhulumu? Ni haja gani uwe na umaarufu na ili hali watu wanakufa na wewe hauzungumzi lolote? Ili hali watu wanakufa na wewe hautoi hotuba yoyote, alafu baada ya mazishi ama kabla mazishi hajakaribia unapanda ndege ati kuja kwenye matanga. Kwa hakika usilolijua ni kama usiku wa giza, na Waswahili wanasema mjinga akierefuka, kwa hakika mwerevu huwa mashakani kabisa. Na kwa hakika wajinga wameerevuka ambao ni Wakenya. Na sasa hivi tunavyozungumza, sijui Raila ataiweka wapi sura yake, sijui Raila ataiweka wapi aibu yake, sijui Raila atasema nini kwenye ulingo wa siasa, na sijui Raila Amolo Odinga atasema nini kwenye uongozi wake tena kama kinara wa ODM, na sijui Raila atasema nini kama the kingpin of Luo community. Thank you for watching me and thank you, thank you. May God so bless you so much. As we proceed, please remember to subscribe on my channel. Remember to subscribe and like and share. So that is the only support you can give me as a Mikeanne's TV. Thank you and may God bless you as we are waiting for another video. Thank you.